Naitwa Maulidi Saidi Abdalla Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni. Leo tarehe 2 mwezi wa 12 2017, nikiwa na akili timamu kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa na chochote, nimeamua kuacha wanachama wa Chama cha Wananchi CUF moja, lakini pili, kwa kuwa nilikuwa naibu katibu wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Wananchi CUF, pia nafasi hiyo nayo nimeiacha. Lakini tatu, kwa kuacha chama nimeacha pia na nafasi yangu ya ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Wananchi CUF katika jimbo la Kinondoni. Sambamba na hilo, kwa kuwa nilikuwa mnadhimu wa kambi ya Chama cha Wananchi CUF, pia nimeacha nafasi hiyo ya unadhimu wa kambi cha Wananchi CUF. Kwa kweli sababu kubwa ambayo inanifanya niache yote haya, kwanza ni utendaji uliotukuka wa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na lakini la pili ni kwamba mimi kwa kuwa ni mbunge wa upinzani, mpinzani ambaye tulitoa ahadi nyingi za kupambana na ufisadi, za kuhakikisha wananchi wanatumikiwa, kuhakikisha wananchi wanapata elimu bure, kupata afya bora, yote yanafanywa tena kwa vizuri zaidi kuliko tulivyotarajia katika Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi kama mbunge wa upinzani nashindwa, hainiwii rahisi kutekeleza yale ambayo nilipanga niyatekeleze kwa wananchi wangu wa Kinondoni rahisi kama ningekuwa katika chama cha CCM, chama kinachotawala. Sasa natekeleza ilani ya chama tawala ya CCM, lakini vile vile inaniwia vigumu kufikia malengo yangu kwa sababu niko mbali na chama tawala. Naamini kama ningekuwa au kama nikiwa mbunge wa chama tawala ningeweza kutekeleza vizuri zaidi ahadi zangu ambazo nimezitoa kwa wananchi, ningeweza kuwafanya wananchi wangu wapate matunda bora zaidi ya serikali hii ya awamu ya tano. Kwa sababu hiyo nimeona sasa ni bora nijivue nafasi zangu zote. Kama uchaguzi ukifanyika, wananchi wa Kinondoni wasifanye makosa, wahakikishe wanamchagua mbunge anayetokana na chama tawala ili awe kiunganishi kati yao na serikali yao, waweze kupata maendeleo kwa haraka zaidi. Na kwa kweli niseme, Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kwa jinsi kinavyofanya, sisi wapinzani wote tunajua, tunaona kiasi kwamba tunaanza kufikiria kwamba tutapata ajenda gani mpya baada ya ajenda zetu zote ambazo tulikuwa tunaziona ni ajenda za kuiondolea Chama cha Mapinduzi madarakani zinate.